Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeanza zoezi la kuwaondoa kinguvu wapangaji sugu ambao hawalipi kodi kwa wakati, hivyo kusababisha hasara kwa wakala huo. Akiwa katika zoezi hilo katika nyumba zilizopo Mbezi Beach, kaimu meneja wa TBA mkoa wa Dar es Salaam Bernard Mayemba amesema kuwa kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna nyumba zaidi ya 1200 ambazo watumishi wa umma wanaishi, hivyo kutolipa kodi kwa wakati, deni limbikizi wanalodaiwa watumishi ni zaidi ya shilingi bilioni 1. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti zaidi.
Nipo hapa kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa tukio la eviction ambalo kimsingi hivi karibuni mtendaji mkuu alitoa rai na alitoa taarifa namna bora ya kuweza kuwaondosha wapangaji wote sugu kwenye makazi yetu ambayo kimsingi wamepewa fursa ya kukaa lakini wamekuwa wakaidi wa kulipa kodi kama ambavyo imeelekezwa. Itakumbukwa kwa mujibu na kwa maelekezo ya mtendaji mkuu, zoezi hili lilipaswa kuanza tarehe 1 mwezi wa 12. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam zoezi hili limeanza leo hii tarehe 29, kwa maana ya kwamba zoezi la utoaji notice kupitia dalali wetu wa mahakama Twins Auction Mart limefanyika zaidi ya siku 8-10 zilizopita. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kusubiri kesho wakati notice imeshaisha muda mrefu toka Ijumaa ya wiki iliyopita, na leo hii zoezi limeanza rasmi la uondoshaji wa wale wadaiwa wote sugu. Kimsingi mkoa wetu wa Dar es Salaam una nyumba takribani zaidi ya 1200, na katika hizi nyumba watumishi mbalimbali wa serikali walipata fursa kukaa katika makazi haya. Lakini mbali ya watumishi pamoja na watumishi waliopata fursa kukaa kwenye haya makazi, kumekuwa kuna tabia ambayo sio rafiki hasa kitaratibu zetu za kiutumishi, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.1 imekuwa ni sehemu ya malimbikizo ya hao watumishi ambao wamepewa fursa ya kukaa kwenye haya makazi. Moja ya hatua za msingi ambazo mkoa imechukua ni moja kwa moja kwa kupitia dalali wetu wa mahakama ambaye kimsingi amepewa kibali na Wakala wa Majengo Tanzania kufanya kazi hii kwa mujibu wa taratibu. Tumeanza zoezi hili leo, na zoezi hili ni zoezi ambalo tunatarajia itachukua takribani wiki 3, na halitaangalia sura na halitaangalia kiwango, kwa maana kwamba kiongozi gani na mtumishi gani, haitaangalia rika wala wadhifa wa mtu yeyote. Yoyote ambaye anadaiwa deni kimsingi anapaswa kupisha nyumba ili tuweze kupata fursa kwa watumishi wengine. Sanjari na hilo, uendeshaji wa zoezi hili linatupelekea sisi Wakala wa Majengo kuweza kupata fedha mbalimbali la kuweza kufanya ukarabati kwenye haya majengo, lakini pia kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye haya majengo, lakini pia na kuendeleza au kujenga makazi mengine ambayo yatatoa fursa kwa watumishi wengine kupata nafasi za kukaa. Itakumbukwa kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya makazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kufanya hivi na kufanya collect mapato mengine itaturahisishia sana Wakala wa Majengo kuweza kuendeleza miliki au majengo mengine maeneo mbalimbali. Kama mfano Canadian Village Masaki tunaendelea kujenga kupitia mapato ya ndani, lakini na maeneo mengine kama Temeke na Magomeni Kota tunaendelea na majenzi. Hii yote tunafanya hivi ili kupunguza kadhia kwa watumishi kwa ajili ya kuwapatia makazi na kwa wakati nafuu. Kwa ufupi tu taratibu ni kwamba kwa kila siku kabla ya kuja kwenye zoezi la eviction, asubuhi tunafanya mapitio. Yule ambaye amelipa kabla ya zoezi kufanyika anaondolewa, lakini yule mpaka dalali wetu wa mahakama amefika eneo la tukio hajalipa au analipa dalali wa mahakama akiwa anafanya kazi, huyo tunamuondoa. Lakini kwa yule aliyelipa siku moja kabla, masaa mawili kabla ya tukio la eviction kufanyika, huyo haguswi na hili tukio. Kimsingi amelipa baada ya kuona madalali wanafanya zoezi, huyo kimsingi kitaratibu anaondolewa na hiyo hela yake inaingia kulipwa na madeni ya serikali. Ikumbukwe ya kwamba utekelezaji wa zoezi hili la eviction haimaanishi kwamba mtumishi huyo anaondolewa hatolipa lile deni. Baada ya zoezi hili kufanyika, taratibu za kisheria zitachukuliwa kwa mtumishi huyu ili aweze kulipa lile deni. Kuondolewa ni jambo moja, lakini kulipa deni ni jambo jingine. Kwa hiyo deni kimsingi lazima lilipwe kwa kila mtumishi ambaye kimsingi ametumia mali ya umma.